Ujana ni rika tegemewa. Ujana ni rika tegemewa. Kwa hiyo CCT inahakikisha inawafikia vijana katika hivyo vyuo, kuanzia hata sekondari na mpaka hatua ya vyuo, ili kusudi vijana waweze kukaa sawa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Waweze kukaa sawa katika maisha yao. Tunajua kabisa kwamba kuna muda ambao tunakaa na watoto nyumbani. Mtoto anazaliwa, kuna muda ambao anakuwa asilimia kubwa karibu na mama, na ndio sababu naona mtoto akizaliwa mama anapewa likizo kwa muda kadhaa, anakuwa karibu na mtoto. Lakini utaona kadri mtoto anavyokuwa, hii ni wazi kabisa, kadri mtoto anavyokuwa anaanza ku keep distance na mzazi, anaanza kuwa mbali. Maana hata mimi hapa nilipo ni mtoto, mama yuko nyumbani ni mtoto, lakini niko hapa na mji wangu, lakini bado ni mtoto. Kwa mtoto anapozaliwa anaanza kuwa karibu na mama, akimwangalia. Kadri umri unavyokwenda anaanza kuwa mbali na mama au na wazazi, lakini mama anakuwa karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mama anakuwa karibu zaidi, lakini wazazi wanakuwa karibu. Utafika wakati atakuwa na kwenda shule. Huwa na ikifika asubuhi hapa huwa naona wazazi wakileta watoto, wanafika wanawabeba watoto, wanawafikisha, wanawakabidhi kwa mwalimu Suzi na mwalimu Sesi, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo wanakuwa nao kwa muda ule. Utafika wakati wakimaliza hapa wataenda shule ya msingi. Shule ya msingi sasa naona hawapeleki, wanaenda wenyewe. Kwa hiyo kanafasi kanaanza kutokea pale, ataenda anarudi, anaenda anarudi, baadaye amefaulu, amechaguliwa kwenda Bihawana. Sasa mlikuwa naye nyumbani, mnaanza sasa kutokuwa naye kwa miezi kadhaa, kwa sababu ameingia sekondari. Na anapokuwa nyumbani tunapata muda wa kuwafundisha. Kuna ambao ndani ya vyumba vyao tumeweka maandishi ya mistari ya Biblia wanaisoma kule. Sasa anapotoka nyumbani anakwenda boarding, anakuwa na maisha gani huko? Maana wanakutana watoto wengi kutoka mazingira mbalimbali na wanakutana huko. Sasa mzazi yuko mbali na watoto, kimaisha yao ya kiroho wanakuwa katika hali gani? Basi nitoe nafasi kama unaweza kuhama kwa sababu ya jua, tutawaruhusu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wana hali gani? Kwa hiyo unaweza ukapata ile picha kwamba kadri mtoto anavyokuwa anaanza kuwa mbali. Na sisi tungependa watoto wakue vizuri, wakimjua Bwana, wakimtii Bwana. Kwa hiyo na ule umbali unaleta nafasi ambapo chochote kinaweza kupita katikati pale. Kwa mwanzoni mzazi alikuwa ni mtu wa karibu kutoa elimu, kutoa malezi na kila kitu. Mtoto anapokuwa mbali anaanza kufikiwa na watu wengi. Tunajua kwa sababu tunasikia katika vyombo vya habari baadhi ya maeneo, mtoto anapotoka nyumbani akienda shule anakutana na watu mbalimbali njiani, akiitwa huku, akishawishiwa hapa. Na ndio sababu unakuta baadhi ya vijana wetu wanashindwa hata kumaliza shule kwa sababu ameanza kuwa mbali na familia, na sasa kule anaanza kukutana na watu mbalimbali, vishawishi mbalimbali, kwa sababu ya distance, kwa sababu ya ule umbali, ule ukaribu. Na atakapohudhuria mara kwa mara kule, akirudi, unaweza kuanza kuona tabia kidogo zinaanza kubadilika. Hili linatoka wapi? Ni kwa sababu ya ule umbali ambao unaanza kujitokeza kati ya wazazi na huyo mtoto. Ndio sababu hiki chombo kipo CCT kuhakikisha kwamba hiyo nafasi inazibwa. Ile nafasi inafikiwa kupitia walimu, Wanaofika katika shule za sekondari na kuweza kufundisha. Maana ile imani ya mtoto ni ya muhimu sana kwetu. Imani tunaiweka kwa Bwana na si kwa kitu kingine chochote. Ile imani ndani ya yule mtoto iendelee kuwa na Bwana, imwamini Bwana, imtegemee Bwana katika masomo na katika maisha. Maana mtoto anaweza kaingiziwa imani tofauti. Kuna watoto wanaamua tu kuacha shule. Wanakupa mifano mingi, kuna fulani alifaulu, sijui ya kufika wapi wapi, mbona alifaulu. Sasa wanatumia funguo za wengine katika milango tofauti. Maana kila mtu ana ufunguo wake. Maisha hayawezi yakafanana, maisha yanatofautiana. Kwa hiyo anapoanza kuwa mbali, ikiwa sekondari, anaanza kupata vishawishi, anaanza kupata walimu wengine na vijana wenzao. Sasa inaanza kuwa ni group, peer group, Ile rika inaanza kuwa ni sehemu ya ushawishi. Na sisi maombi yetu ni kwamba vijana ambao tumeona hapo wanapokuwa waendelee kuwa ndani ya Bwana, waendelee kuipeleka injili mbele mahali ambapo tutakuwa sisi tumezeeka, mahali ambapo hatutakuwepo tena katika dunia hii, wao wataweza kuendeleza ufalme wa Bwana mpaka Bwana atakaporudi. Kwa hiyo imani ya watoto ni muhimu sana sana katika maisha yetu, na ndipo sasa CCT inachukua hiyo nafasi kuhakikisha watoto wetu wanafikiwa na injili katika maeneo yao ya shule. Na sekondari kuna unafuu kidogo, maana sekondari hawaruhusu simu zipo, Walimu wa sekondari wanatusaidia, hawaruhusu kidogo. Pale panakuwa na kidogo na kakamba kakumshika mtoto kutoka sekondari narudi nyumbani. Akiingia chuo, Waswahili wanasema sasa hiyo ni level nyingine. Sasa hiyo wakiingia chuo sasa huko ni huria. Akiwa sekondari atakutana na vijana wa rika lake, maana yuko sekondari kiumri. Akiingia chuo kijana anakutana na watu wazima, wana miji yao, waliooa, walioolewa, na uhuru wa kimasomo unabadilika. Unabadilika. Hawezi akachungwa katika bweni kama wanavyoangalia wale watoto wa sekondari. Na tunaomba tu kwamba mazingira yawe ni mazuri. Kikuta maeneo ambayo ni mabovu sana, mahali ambapo watu wa kiume na kike wana share, wanatumia bafu moja, wanatumia bafu moja wakipishana hapo. Kijana wa kiume akipishana na dada wamejifunga tu taulo huku, unatoka bafuni. Hayo ndiyo mazingira ambayo vijana wanafikia katika hali hiyo, mazingira ambayo yanaweza kuwa ni mazingira tata kwake. Wanamudu vipi hayo maisha? Ndio sababu CCT ipo kuhakikisha inamfuatilia mtoto hata katika mazingira ya chuoni, ili aweze kusimama imara. Ile imani yake, ile roho yake, tuweze kuwajaza na neno la Mungu litakaloweza kuwafanya wasimame imara. Maana neno la Bwana lipo kwa ajili ya kutujenga. Tumesoma ile mistari yetu ambayo tutaifikia hapo baadaye ya toka Timotheo ya pili. Lakini hapa tunaona kwamba CCT ikichukua nafasi ya kuhakikisha mtoto anajengwa kimaadili, neno la Bwana, ili aweze kuishi katika mazingira yoyote bila kumwacha Bwana na bila kuwa mbali na Bwana. Maana tumezaliwa kiimani ili tuweze kukua.
Kama ambavyo tunasoma katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18, yazungumzia juu ya kuukulia wokovu. Na katika kuukulia wokovu ndo sasa unakuta kuna kipengele cha kulisoma neno, kuhudhuria ibada, ili kusudi tusizoee maziwa tu, kama mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alivyoandika. Kusoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 12, anaongelea juu ya maziwa, maziwa ya kiroho, yaani chakula cha awali, chakula cha mwanzo, kwa sababu hata watoto huwa wanapata hivyo. Wanaanza na vile vimiminika kwanza kabla hajafikia vile vyakula vigumu, na hata neno la Mungu liko hivyo. Kwa hiyo watoto waliotoka hapa kwenda huko watapata mafundisho ya awali, kukariri mistari na ufafanuzi kidogo. Na kadri tunavyoendelea sasa, Waebrania sura ya 5 mstari wa 14, kuna kile kinaitwa chakula kigumu. Sunday school hawajifunzi mambo ya kithiolojia na mambo ya philosophy, kule hayako, kwamba Mungu yupo au Mungu hayupo, au kwamba sasa hivi tangu kuumbwa kwa dunia watu wamezaliwa wengi, wengi wamekwenda mbele za Bwana. Hivi siku ya ufufuo dunia hii itatosha kweli? Dunia haitajaa, itatosha? Kuna maswali magumu. Sasa shetani anatutesa hivi, kwa nini Mungu asimuondoe tu, yani akamuondoa tu kabisa tu, yani asiwepo? Mbona anamwacha acheze chezee watu? Mbona watu wema unajitahidi kufanya mema, kuwa karibu na Bwana, lakini mabaya yanakupata? Kwa nini? Mambo magumu. Vijana wanapaswa kujengwa na kuimarishwa ili waweze kusimama katika neno na waweze kutetea wokovu na injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo CCT inafanya si kazi ndogo, ni kazi kubwa. Vijana wanapokuwa huko vioni inakuwa ni hatari, maana ni lika linalolengwa, ni lika linalofuatiliwa. Piga picha unavyoweza kuona vijana sasa hivi wanapata fedha zile za kusaidia. Zinaitwa nini kweli zile? Zinaitwa nini? Boom. Boom. Maana ya boom ni nini? Zile fedha wanazopewa vijana wetu wameenda chuoni, wanasema wenyewe wanapewa fedha zinaitwa sio fedha tu, ni boom. Sawa? Zinaitwa boom. Maana yake ni nini? Boom. Boom. Zinaitwa boom. Maana yake unajua ni fedha inakuja tu mkupuo. Boom. Yaani haitarajii. Yeye mwisho wa kushika fedha ni 10,000. Ghafla boom. Milioni 2 anaona kwenye account. Sasa hilo boom halimwachi salama. Hilo boom anachanga. Unajua Mungu ametupa uwezo wa kukamata, Kama mtu amezoea 10,000, siku amepata 50, utajua tu kwamba huyu zinawasha hela, zinawasha. Zinawasha, utajua tu kwamba huyu mtu mwingine hata kamata ngapi kwa sababu amezoea. Huoni kama umezoea tu ngapi, Unamwamini mtu amezoea 10,000, unampa mradi ya kusema zikifika tu 50 anatoroka na fedha zile. Maana ndio uwezo wake wa kuzikamata hizo. Anaona nyingi mno kwamba akizikamata hizo, yaani atatumia mpaka mwisho wa maisha. Baada ya wiki mbili, halo, nisamehe bwana, nirudi tu zile hela bwana, zimeisha. Aliona nyingi, akakutana na maisha huko akatapanya.
Na dunia ilivyo haiwezi fedha ikabaki kama kuna moyo wa tamaa. Maana moyo wa tamaa ni shimo lisilojaa, hata ujaze nini. Sasa hiyo boom ikifika boom, unakuta kule sasa baadhi ya mazingira, unakuta baadhi ya wadada wengine wanaenda mpaka wanapanga karibu na vyuo vile. Boom tu likitoka kijana na kama tu. Wewe unaweza kufikiri yuko shule, labda huko tayari ameanza mji. Si wa kike tu wakiwinda vijana, hata wa kiume wakiinda mabinti. Hayo ni mazingira si rahisi. Mtoto akirudi nyumbani unaanza kuona tabia zinabadilika. Inatoka wapi? Boom. Na yale mazingira jinsi yalivyo. CCT inafanya kazi kubwa kuhakikisha vijana wanakaa vizuri. Tunamshukuru Mungu aliyekuwa na wazo la kufanya globalization, kufanya dunia iwe kijiji kwa lengo zuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo zuri. Tukio linatukia hapa, zamani mpaka usubiri gazeti upate taarifa ni miezi miwili mitatu, watu walishaingia kwenye agenda nyingine. Lakini leo tukio linatukia, anapata taarifa leo hii hii. Na si hivyo tu, tukio linatukia akilifuatilia, akiliona kupitia mitandao. Kwa maana nyingine, mzazi ulikuwa na nafasi ya kumsaidia mtoto, sasa mtandao nao unakuwa na nafasi ya kumfikia huyo kijana. Nani anakuwa na nafasi zaidi ya kumfikia kijana kati ya mzazi na mtoto, mtoto anapofika chuo kikuu? Nani anakuwa na nafasi zaidi kati ya mzazi na mtandao? Halo? Tunaelimishana tu hapa. Nani ana nafasi zaidi? Unaona, ni mtandao. Tuipe familia basi, tuipe asilimia ule mtandao, tuipe asilimia kati ya familia na mtandao. Wazazi tujipe asilimia ngapi tunachowekeza kwa vijana? Asilimia ngapi? 5. Yuko sahihi. Sasa hivi kuna vijana wanatafuta sana simu zinaitwa smartphone. Akipata hiyo bando sasa. Bando sasa, bando. Na muda anaotumia mwingi anatumia kwenye mtandao. Unaweza kukuta mtu mwingine mpaka masomo anafeli, lakini kwenye mtandao yuko. Anaweza akakwambia timu ya Arsenal inavyoweza kufanya vizuri mwakani na Manchester ilikosea wapi, ifanyeje, ratiba yote ya La Liga na UEFA zote ziko hapa. Umuulize masomo sasa, kimasomo hayuko vizuri, lakini ki La Liga na ki UEFA yuko vizuri, anafuatilia sawa kabisa. Sasa ukiuliza neno la Mungu, sasa wanafunzi wa Yesu Kristo hapo ndio basi sasa. Vijana tupo? Vijana tupo? Tupo. Tukague, mnaweza kuleta simu zenu nikazikagua hapa? Mbona mnacheka? Mnaweza kuleta simu zenu nikazikagua hapa? Mkafungua, kila mmoja kafungua moja moja WhatsApp yake na picha anaweza posti, mawasiliano anayofanya. Maana vijana ndio wako huko. Unaweza kuwa unahubiri hapa, mwingine ameinama kule na Google, hayuko nawe kabisa. Labda sasa ameshtuka kwa sababu naongea na amezima data. Lakini vijana hao wapo, hana nafasi ya kusikiliza neno la Mungu, yuko huko anaangalia nini huko? Maana tuko kwenye magrupu, tunaona magrupu mbalimbali ya huko, tunaona Ukiposti neno la Mungu, posti basi mpira wa jana wa Simba na Yanga uone. Na mimi kila ninapohubiri huwa zimecheza Simba na Yanga, sijui kwa nini. Uposti uone wanavyochangia. Hata kwa mpaka wanaangalia alishuti vipi lile goli toka mbali mpaka likaingia. Lakini mahubiri ya leo ukimuuliza kijana haelewi. Hello? Huko ndiko vijana wamefika. Vijana wanahitaji kuwa karibu nao kwa sababu dunia inawafuatilia na sisi tuna nafasi ndogo mno ya kuwasaidia. Muda wanatumia mwingi, muda sasa unaishia hapo tu basi na usiku. Maana kwenye simu kuna ofa zingine za usiku, ikifika usiku saa 6 ndo inashusha sasa hivi. Siwezi kutaja shirika gani inafanya hivyo mkasema sasa napiga vile. Mimi nitasema tukifika masaa ya huyo ndo zinashushwa, ndo vijana hawalali sasa. Kwa hiyo unaona wanasinzia mchana kwa sababu usiku ametumia muda mwingi akitumia zile ofa zile za usiku. Lakini anachokiangalia ni nini mpaka usiku wote huo? Ni kazi ngumu. Nikuombe kijana, kama unatumia mtandao na macho yako yanaangalia vitu visivyofaa, hiyo sio afya kwako. Sio afya kwako. Maana mtandao una nguvu na unafikia wengi. Anaweza akawa kijana mmoja anayo simu, lakini akazungukwa na vijana 20 ambao wanaangalia hapo mpaka wana zoom na kuzoom. Halo vijana, kuzoom sivyo? Macho, vitu unavyoviona, picha wanazoziona, vitu wanavyovisikia si salama kwa ajili ya vijana. Na yale mambo maovu ndio yanawavuta zaidi. Kwa sababu kwenye mitandao kuna mahali ambapo utaona neno la Mungu. Kiona hiyo anaweka pembeni. Posti za Biblia haina washabiki, mpaka uweke vitu vya udaku. Ndio vinapokelewa sasa na kujadiliwa, uchangiaji unaendelea mpaka. Kitu kiposti sehemu ya Mwakasege hamna mtu atakayeona hapo. CCT inafanya hii kazi kubwa kwa ajili yetu. Ndio sababu siku ya leo tunakumbushana kuungana pamoja, kuendelea kuisapoti CCT kwa kazi kubwa inayoifanya hata katika vyuo vikuu. Huko ndiko sasa mambo yanakuwa ni magumu zaidi, maana mtoto mdogo anaanza kuishi maisha ya uhuru. Nasi kazi yetu sasa ni kuhakikisha tunawapa dozi ya kutosha ili waweze kuchambua, kama tulivyosoma katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 14, kuchambua mema na mabaya, kwamba hili ni jema, hili si jema. Hilo nayo inahitaji ukomavu wa kiroho. Vijana waweze kuchambua, wasiweze kurubuniwa, waweze kusimama imara katika Kristo Yesu. Mstari tulioisoma ya Timotheo, ile sura ya Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 10 na pili mpaka ule wa 7, inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu, kwa Timotheo mwanangu mpendwa. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo akisema, huu ni mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Namshukuru Mungu nimwabudue kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika Kuomba kwangu usiku na mchana, nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha. Unaona vijana wanavyotegemewa. Paulo akimtegemea kijana Timotheo, lakini haikutokea tu kwa Timotheo, kwa sababu Lois mama yake na bibi yake Lois na Eunike waliwekeza imani kwa Timotheo. Ule mstari wa 5 unasema, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo ya unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekwa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kijana alikuwa kijana ameshiba imani, akaaminiwa na mtumishi wa Mungu Paulo, akasimamia kanisa. Kijana aliyejaa imani na ushuhuda. Ndivyo CCT inavyoandaa vijana wetu. Kuna vijana wengi kupitia UKWATA, kupitia USF wamekuwa ni viongozi wa makanisa na taasisi mbalimbali za dini ambazo wanazisimamia kwa sababu ya malezi ya UKWATA pamoja na USF kufikia vyuo vikuu. Niliombe kanisa kwamba tuendelee kuiunga mkono CCT kwa njia yoyote ambayo tunaweza kuona ni msaada. Tunaye dada hapa ambaye anaongoza ibada leo, yuko CCT. Nilikuwa nimeomba kwamba tuwe na mtu wa CCT katika ibada hii. Wapo wa AIC ambao wametumika pale na wa madhehebu mengine kuhakikisha CCT inasimama. Na mimi niombe tatufikishia salamu kupitia mahubiri haya kwa viongozi kwamba tunashukuru sana kwa huduma ambayo CCT inaifanya, na sisi tunaona picha kabisa jinsi ambavyo watoto wetu bila jumuiya ya CCT na huduma inazozifanya mashuleni, vijana wetu wangefikia hatua mbaya sana. Lakini kwa neema ya Bwana tunapoona vijana wanakuja kuimba hapa, ni mkono wa CCT unaweza kuwafikia. Na niombe familia tuendelee kuyafuatilia hata mazingira ya watoto. Wazazi, sisi tuna nafasi na sisi tuna nafasi. Mtoto amefaulu anakwenda chuoni, si mbaya kwa mzazi kusema nikaone chuo mahali mtoto anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ikiruhusu ni vyema, maana kuna wengine hata wanapanga, anakosa mahali pa hostel kukaa katika hosteli, anashindwa, anakaa uraiani. Sasa kule uraiani huwezi kujua amepakana na nini, yale mazingira aliyo nayo. Wakati mwingine inatubidi wazazi tufike tuone kama amepanga, amepanga wapi. Kuna ambao huwa wanafanya mpaka umoja kuchangiana, mmoja anakwenda, hawaendi wote, wanaenda baadhi. Akifika anawaangalia na wenzake sasa kwamba wana hali gani, anafuatilia mpaka mahali alipopanga. Si rahisi. Mtoto amepanga hapa, jirani kuna kilabu. Kiwa Dar es Salaam huko kwa tumepanga mahali fulani kufanya huduma, nyuma ya jengo lile kulikuwa kuna klabu pale. Kwa hiyo kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi zinaingia bendi mbalimbali mahali pale. Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo ni mazingira hatarishi, tuweze kuona wazazi na kuwashauri watoto. Lakini malizie kwa kusema walimu tupo, kila aliye mwalimu hapa asimame niombe, anayefanya katika taasisi ya elimu niombe usimame mahali ulipo. Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Asante. Hawa ni walimu, hawa ni walimu. Tuendelee kusimama hivyo. Niseme kidogo napokwenda kumalizia masomo yangu. Tumekuwa na makundi mbalimbali ya uongozi hapa kanisani. Tumekuwa na elimu ya Kikristo, tumekuwa na Injili. Sasa tunakwenda kuunda idara zingine za kitaaluma.
ikiwemo na walimu. Tutaunda hizo. Kwa hiyo utakapofikiwa na ujumbe kwamba uchangie mawazo ili tuwe katika huo mtiririko wa kukutana na walimu na kufanya mazungumzo, basi tuchangie, kwa sababu tungependa baadaye tuwe na vipindi vyetu hapa vya kufikia watoto wanapokuwa likizo. Mtoto anapojiandaa kwenda sekondari, lile bomu lisimvamie ghafla tu, apate chanjo kwanza hapo. Nimesema chanjo, watu wakashtuka, chanjo kana ni chanjo ya kiroho. Wapate chanjo ya kiroho. Tuelimishwe. Mlioko sekondari mtuambie kuna nini huko, mlioko vioni Dr. Telemala na wengine mtuambie kule vioni, watoto waelezwe wanachotarajia kukiona, na sisi wazazi tuhudhurie hivyo vipindi, iwe ni chanjo. Kazi ya chanjo ni kufanyaje? Ni kuzuia, ni kukinga. Hiyo ni kazi ya chanjo. Kwa hiyo hawa watakuwa wanatoa chanjo kwa vijana wetu kabla ya kwenda vioni. Wakienda wawe imara, wanajua kilichoko, wasimameje, wamtegemeje Bwana, waishije huko, na hatari za kuingia katika makundi wasioyajua wajue. Kwa hiyo niombe walimu tukae. Nashukuru sana kwa ajili ya kusimama. Kwa hiyo utafika wakati wa wahitaji, tukiwahitaji tutakuwa na kazi. Kwa hiyo tutasaidiana na CCT, hata sisi wazazi pamoja na walimu kuweza kumulikiana. Maana mtoto anapoingia chuoni hana ABC. Unajua orientation ni kitu kizuri. Juzi juzi nilikuwa naongea na misionari mmoja yuko Kondoa kule. Yeye anaongoza timu ya wamishonari kutoka Marekani kule na wamishonari wazalendo pamoja. Anasema kila siku wanagombana, kila wakati. Nikasema ndiyo, kwa sababu hawajapewa chanjo ya mahusiano. Maana mzungu anavyoishi tofauti na Mwafrika. Hata namna ya kufikiri tunafikiri tofauti. Si ndio? Kama basi linaondoka saa 2, basi likaondoka, wewe ukafika saa 3, huwa tunasemaje? Limeniacha. Yani tatizo ni basi, sio mimi. Na mzungu atasemaje akifika saa 3 basi inatakiwa ondoka saa 2? Anasemaje? Nimechelewa, I missed the bus. Sisi tunasema the bus left me. Kwamba tatizo sasa, hawa watu ukiwaweka pamoja lazima wapate chanjo kwamba Muamerika, Mhindi, watu wa Asia huko na wapi, ukiweka pamoja wanavyofikiri ni tofauti na sisi. Sasa tunavyofanya biashara nadhani tunatofautiana. Ukiona mzungu bei inapanda, akija mbongo inashuka. Kwa hiyo akitaka kununua anatuma mbongo kwanza, nenda kanunulia, ananunua, anapata bei sahihi. Akienda yeye mara mbili, alafu akija kupita baadaye, yaani umeniuzia kiasi hiki. Kwa lugha gongana. Kwa hiyo waje hapa wapate chanjo vijana wetu ya kiroho, ili wakienda vioni Mungu aweze kuwalinda huko. Basi niombe muda sasa, tuombe kwa ajili ya CCT na kwa ajili ya vijana wetu. Tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, Mungu muumba wa mbingu na nchi, jina lako lihimidiwe na lipewe sifa. Asante kwa ajili ya chombo hiki CCT kinachofanya kazi ya kuwalea vijana mashuleni, wanafanya kazi kubwa. Mungu walinde uongozi wote wa CCT, nasi tuwe tayari kuchangia, kuunga mkono juhudi zinazofanywa na CCT ili vijana wetu waendelee kupata malezi mazuri, wawe ni Wakristo waliosimama imara na wawe raia wema wa Tanzania Watakaolitumikia taifa letu kwa kicho, kwa hofu yako, na hata kulitumikia kanisa, wakiifanya taifa letu kuwa lina mazingira mazuri kwa sababu ya maadili ambayo yanajengwa kupitia chombo hiki. Sante mno Bwana, leo ni siku ya kuchangia chombo hiki CCT. Utujalie Bwana, tunyoche mikono yetu, tukiimarishe, kiendelee kuwahudumia vijana wetu. Jina lako litukuzwe, naomba kwa Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.